Nampenda Yesu. Tulijifunza kuhusu kichwa, nikawa nakwambia Mungu alipokuumba wewe, pamoja na kwamba amekuwekea viungo vingi, lakini hakuna kiungo ambacho kina nguvu kwa mwili wako. Hakuna kiungo cha thamani kwa mwili wako wote kama kichwa chako. Anaweza kuzaliwa mtu ambaye hana miguu na tutaishi naye kwa jamii na itakuwa shida. Inaweza ikatokea mtu anazaliwa pasipo mikono, tutampokea na tutaishi naye. Anaweza zaliwa mtu bila macho na tutaishi naye. Lakini akizaliwa mtu bila kichwa, tunaimba kemea pepo ya Masanja. Pepo la kukosa kichwa toka. Hakuna mtu wa hiyo aina. Kumbi mtu ni nini? Sema amen. Sema amina. Mimi sitaki nikuwe karibu yangu na watu ambao vichwa vyao viko kama migongo. Kana mtu hana lolote huku. Na nikakwambia kwa wiki, urembo unaweza kufanya unaolewa, lakini kuchunga unyumba. Chance inaweza fanya unapata kazi, lakini kuchunga hiyo kazi. Neema ya Mungu inaweza fanya unapata kipaji, lakini kuishi na kipaji ni kichwa. Mbarikiwe na Bwana. Lakini kwenye hii kichwa kuna vitu vitatu vinavyotengeneza thamani yake. Cha kwanza ni sikio, cha pili kinywa, cha tatu macho. Sikio, kinywa, macho. Mtu anakuwa kile alichokisikia, kile alichokisema na kile alichokiona. Sasa sisi binadamu tunaishia sana hapa, tunataka tu tuone. Yaani kuna mtu hata hajatumika anataka tu aone na anauza gari. Anakuwa na gari la kutembelea, anataka aone. Watu tunataka tu tuone, nataka nione nyumba, nataka nione safari, nataka nione. Mungu anajua kuona njoo level ya mwisho. Kwanza anza na kusikia. Baada ya kusikia, kiri kile ulichokisikia. Ukimaliza kiri, mwisho wa siku utakiona. Ndio maana Bartimayo alikuwa hana macho, lakini akasikia Yesu anapita, akasikia. Alipotoka kwa kusikia, alianza kiri, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Alipomtokea akamwambia, nikufanyie nini? Akamwambia, hapa zoezi limekwisha, nimeshasikia tayari, nimekiri, hapa lazima nione. Kile unachotaka kukiona, anza kwanza kukisikia. Sikia neno la Mungu, hata imani inakuja kwa kusikia. Kule kusikia sana, anza kukiri. Kama umesikia Bwana anaponya, basi kiri ule uponyaji, utauona. Ukisikia Bwana anainua, kiri kuinuliwa, utaona unainuliwa. Ukisikia Bwana anatenda, kiri utendaji, mwisho wa siku utauona. Kile unachokisikia ukianza kukikiri, lazima nisikie makofi ya wale wanaonielewa. Lazima unakiona. Na majuzi nikasema, unapokiri kama hujatosheka na majibu uliyoipata, kiri tena. Kiri tena. Kuna mtu Yesu amemgusa kwa macho yake, akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Yesu akajua huyu nikimtuma kwa watu ataenda na upanga sasa, na ataanza kata moja kwa moja. Nimesema ya asubuhi, kabla ya kusema umeona kosa kwa ndugu yako, hakikisha kwanza kama macho yako yanaona vizuri. Kuna watu wengine walisema hawa hawafai, kumbe macho yako ndio ilikuwa haifai. Ambia jirani, kabla ya kunihukumu, unauamini macho yako kweli? Unajua kuna kitu kingine tunaweza tukafanye hapa. Unaenda unasema, askofu amekosea, mtumishi amekosea, yule mama amekosea, kumbe macho yako ndio imekosea.
Watu ambao wana macho ya kuona hawaone kama vile unavyoona. Kila kitu unakiona kibaya, unaona watu wote wanakosea. Tatizo sio watu, macho yako. Yesu akajua huyu lazima nimguse tena. Alipomgusa mara ya pili, akamuuliza una nini? Akasema naona sawa sawa. Maana yake tunapoanza kukiri mambo, tuamini yatatokea. Na endapo hayatokei jinsi tulivyokusudia, tukiri tena katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ambazo Mungu ametupatia ameziweka kwenye ulimi wetu. Kama wengine wanatania na ulimi wao, ulimi wako ni moto ulao, ulimi wako ni silaha kubwa, ulimi wako ni jeshi. Simama na ulimi wako, kiri makubwa yatatokea katika jina la Yesu. Ila kwenye tatizo linapatikana ni hapa, pale ambapo tunaposubiri kuona matendo makubwa ya Bwana, tujue sana kutekeleza sharti za Mungu. Wangapi wanasubiri muujiza mwaka huu? Mimi nasubiri. Wewe unaangalia nani? Nauliza. Wangapi wanasubiri kuona mkono wa Mungu kabla mwaka haujaisha? Najua mimi kuna kitu nitaona. Hata nami nasubiri kwa jina la Yesu Kristo. Nakisubiri. Mungu atanifanyia kitu na wewe Mungu atakufanyia. Katika kusubiri Mungu, kitu kikubwa Mungu anachokileta kwetu, analeta ni masharti yake. Masharti yale Mungu anayaleta kulingana na kile tulichokiomba. Kuna watu wanasema Bwana nataka kuolewa na mchungaji, lakini masharti ya uchungaji hawataki kujisikia. Kuna watu wanasema Bwana nataka kuinuliwa, lakini sharti la kuinuliwa wanashindwa. Hakuna mtu kwenye Biblia ambaye Mungu alitendea kitu bila sharti. Tuanze na Abraham. Mungu akamwambia nitainua jina lako, lakini sharti nakupa ni hili, toka hapa nenda nitakapokuambia. Angelikuja na maombi, Bwana sijue huko, siwezi nikaende hivyo, nitauliza marafiki, jamaa yangu naiachia nani sasa, baba yangu, wazazi. Mungu akamwambia usipotekeleza hili sharti hautaona hicho kitu. Esau anaenda kwa baba yake kusema nataka kubarikiwa. Baba yake anamwambia niko tayari kukubariki, lakini sharti nenda kawinde, ni kila mawindo nitakubariki. Musa anafika mbele ya bahari ya Shamu, analia njia. Mungu anawaambia wakae kimya, alafu unyoshe fimbo, nitapasua njia. Masharti ni yetu jukumu, alafu utendaji ni jukumu la Bwana. Musa alitakiwa tu yeye anyoshe fimbo, alafu asubiri aone nini atakachokifanya Bwana. Ukikosea kwenye masharti ya Mungu, utabaki unalaumu Mungu bure. Eti nimeingia kwa wokovu sijaona kitu, nimeombewa na watumishi sijaona kitu, huko mito ya baraka hakuna Mungu. Wacha nikwambie, hapa kuna Mungu mzima tunayemuona na tunayemshuhudia. Tatizo lako ni wewe haujaheshimu masharti. Wote walioheshimu masharti ya Mungu hakuna aliyejuta. Hakuna baraka bila masharti. Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji anakupa masharti, hata kama nakuongopea, ila anawekaweka tu vitu ili kwamba akupate akili zako. Sema amina. Pasipo kujua kutekeleza masharti, tutakiri sana, tutaomba sana, tutafunga sana, lakini hatutaona kitu. Hata useme amina kwa hili neno, ni amina. Hii si niko nakwambia ndio ukweli huu. Unafikiri huu umri wangu ni umri wa kusema maneno ambayo sijue vizuri? Sio umri wa kusema kitu ambacho sikielewi. Ukatae kusema amina, na kwambia utachelewa bure kwa maombi. Usipoheshimu masharti ya Mungu hautapata kitu. Na mwisho wa siku utalaumu watumishi wa Mungu bure. Utasema nimefanya sadaka za aina yote lakini sikuona kitu. Nimefanya mfungo aina yote sikuona kitu. Mikesha yote nimeingia sikuona kitu. Wakati unasema hujaona kitu, kuna wengine waliona. Thank you Holy Spirit. Ukikosa kitu kwa Bwana sio kusema Kuwa nacho Bwana, lakini ameona haukistahili. Mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Musa. Maandiko yanasema alipanda mlimani akamwambia Bwana, jifunue kwangu nikuone, nataka kuona uso wako. Lakini sikia Mungu anamwambia Musa, hautaniona, ukiniona utakufa. Asema ayaya. Ungelifunzwa na Musa wiki hiyo, somo lake lingelikuwa hakuna anayeona Mungu. Ukimwona Mungu lazima. Lakini soma Isaya sura 6. Maandiko nasema Isaya alipoingia hekaluni akasema, ole wangu, maana macho yangu imemuona Bwana. Kwa nini amesema ole wangu? Amesema ole wangu, inawezekana amepokea hii semina ya Musa kwamba ukimuona Mungu lazima ukufe. Sasa alipomuona akasema ole wangu nitakufa, lakini Mungu akamwambia hautakufa. Kwa sababu gani? Yule Musa hajajua masharti ya kuona uso wangu, alafu akataka kuona uso wangu. Kwanza nilimtafuta mtu nikamkosa, nimekupata wewe Isaya, nitapaka kaa kwenye mdomo wako, nitasimama na wewe. Kwa nini Musa amekosa kumuona lakini Isaya amemuona? Ina maana Musa alitegemea kuona kitu na umri wa masharti ya kuona ulikuwa mdogo sana. Musa hajaanza elewa. Bwana akimwambia piga mwambo mara moja, anapiga mara mbili. Ina maana katika ulimwengu wa roho Musa ni mdogo sana. Ndio maana Bwana akamuonesha mgongo, maana sehemu moja ya watoto wote ni mgongoni. Akilia lazima anabebwa mgongoni, lakini Isaya amekomaa, huyu ataona uso wangu live. Nataka nikwambie hivi, kama wewe haujamuona Mungu mito ya baraka, kuna wengine wamemuona. Kama wewe haujaona matokeo ya sadaka, kuna wengine wameiona. Ulishindwa kuheshimu masharti ukakosa kumuona Mungu, alafu umeanza laumu. Utalaumu usiku kucha, lakini bado wengine wanatukuza, maana wameona Mungu hapa na wametendewa live. Nataka umwambie jirani yako, sipoelewa masharti utanuna nuna bure hapa. Sema amina kubwa nisikie. Sema amina. Kwa nini tunataka makubwa kwa Bwana lakini masharti tunakataa? Nataka utumishi mkubwa. Nani aliyekuwa mtumishi mkubwa bila mafungo we? Kila siku ubwabwa chips, utakuwaje mtumishi mkubwa? Mimi nimefanya mafungo mengine tu, usiwe nasema. Nakumbuka siku moja niliona mtu akahubiri, nikasema Mungu nipe neema. Aliitwa Isaac. Nikaenda kuomba msituni siku 40 babangu. Sitoke huko na baki nikiomba na mtafuta Bwana, sili chochote. Tunajua sehemu ambako tunatoka na Mungu. Ndio maana mtu ambaye anayejijua haangalie sana wanachomuongelea. Unaweza ukaniongelee kile unachokitaka. Nimepata shida siku moja DRC, mtoto mmoja akafariki. Yule kijana alipokufa wakaleta maiti kwangu, wakasema mimi nimemtoa kafara ili upako wangu pande juu. Nikasema kwa sababu tu hamjui, lakini kuna watu wanajua wanatoka wapi na Mungu. Ndio maana nimekataza mtu, yani katika vitu ambavyo nakukataza, usiwe mtu wa kulaumu tukio unaloliona wakati haujajua lililolifanya ametoka wapi na lile wazo. Jana baba askofu amecheka sana tulipokuwa na shuti. Alafu Pastor Azori akaniambia, Albert, hapo natakiwa kwenda hivi. Nikamwambia na mimi sitaenda hivyo. Direct akanilazimisha, Byenda, taka usipotaka utafanya hivi. Nikamwambia sitafanya. Wakaniambia basi kila mtu ajitetee. Baba askofu akawa anatushangaa. Nikasema mimi sitafanya kwa sababu gani? Director, uliponiambia utanishuti, umeniachia mwaka mzima. Kwa hiyo hiki ambacho ninachokifanya mimi nimejifunza hacho mwaka mzima, lakini nyinyi mmekiona kwa sekunde hizi mbili mnasema nibadilishe. Inakuwaje sekunde yenu mbili uwe nguvu zangu za mwaka mmoja? Kuna mambo mengine tunafanya unatuchukulia jinsi unavyovitaka, unasema vibaya, lakini sisi tunavyovifanya hatuyavifanya kwa kushtukia. Tunajua tunatoka wapi na malengo yetu. Angalia mtu mmoja kwenye macho alafu mwambie hivi, Siku utaona mwenye hekima akifanya upuuzi, usiuite upuuzi, uite hekima. Naona unachoka. Siku ukiona mwenye hekima anafanya kitu cha upuuzi, wewe usikichukulie hicho. Yule ni mwenye hekima, anajua anachokifanya. Mwenye hekima akifanya kitu kipumbavu, wewe ndio utakuwa mpumbavu kwanza. Sema namshangaa huyu. Unamshangaa, unajua anatoka wapi na hilo wazo. Mbarikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Tutaomba kuinuliwa na Bwana, lakini Bwana ataleta masharti. Kwa kila unachokihitaji kiko mbele za Bwana, lakini masharti yake. Ndio maana kabla ya kumwambia Bwana niinue, anza kwanza mwambia nifunze masharti ya kuinuliwa. Si kuna mtu mmoja alipata milioni 2 akaanza ambia watu, naweza nikuue saizi na ninakulipa. Nikamwambia unaongea nini? Una pesa gani? Nina milioni yangu hapa, kwa nina lolote. We. Mungu akufundishe kwanza pesa kabla hajakupa pesa. Ubarikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Sijo kashike kesho 5,000, milioni 5,000, alafu unasema unataka kujenga daraja. Utatufanyia miradi mikubwa Tanzania. Tatizo hujui kama hauna pesa. Hizo unazoziita pesa, kuna wengine wanajua ni pesa ya chips ya mawazo tu. Ndio maana Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nakuombea Mungu asikuinue haraka, akufundishe mambo. Utakapoelewa mambo, hata ukiona gari ya mtu unajua kesho nitakaponunua gari hizi zitakuwa haziko tena. Hizi zitakuwa kama daladala sasa. Hata kama utaona mwenzako anajenga nyumba, unaanza jua nitakapojenga nyumba hii yake itakuwa kama jiko sasa. Ndio maana tuende slowly na Mungu, tungojee atupatie masharti. Niambie come on. Sema avance. Sema avance. Ni Kifaransa ndio kusema endelea. Sema avance. Barikiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Sauli. Biblia inasema kitu gani? Alikuwa mtoto wa mzee anaitwa Kishi. Na huyu mzee kondoo zake zilipotea. Kondoo zile zilipopotea, akamwambia mwanae, nenda katafute kondoo zilizopotea. Huko alikokwenda kutafuta kondoo, Biblia inasema kwa kipindi kile kulikuwa na shida ndani ya taifa la Israeli. Israeli walikuwa wanamwambia Samuel, hatutaki tena Mungu tusiyemuona. Maana mataifa wengi wana Mungu wao anaonekana miungu. Nasi tunataka tujue nani anayetuongoza. Utakumbuka vizuri, ndo siku Samueli amerudi mbele za Bwana na kulia. Mungu akamwambia, sio wewe anayemkataa, ni mimi ndo amekataa. Kwa hiyo nitainua mtu katikati yao, atakuwa mfalme. Ana hiki kitu wanakihitaji. Kwa kipindi hiki Samueli anamtafuta nani atakayemteua kama mfalme. Ndo kipindi Sauli naye anatafuta kondoo zilizopotea. Fuata hapa kwa makini. Huku Samueli anatafuta Sauli, huko Sauli anatafuta kondoo. Samueli anafanyikiwa kumpata Sauli kwa sababu Sauli yuko kwenye kutafuta kondoo. Siku Samueli amempata Sauli, message ya kwanza aliyomwambia, jipe moyo, kondoo nazo tayari zimeshapatikana. Kama Bwana iko anakutafuta, ataruhusu upoteze kitu fulani, utakuwa uko unakitafuta wewe, kumbi Bwana naye iko anakutafuta. Kuna wamoja wameokoka baada ya kupoteza afya, akafikiri anaenda kanisani kuombewa apate afya, kumbi wokovu naye unamtafuta katika jina la Yesu. Kuna mwingine amekuja kutafuta kazi, kumbi wokovu unamtafuta. Waulize watu historia zao jinsi wamekutana na wokovu. Wengine walifikiri wanatafuta vitu, kumbi Bwana anavitafuta. Na sasa Samueli alipata Sauli, akamwambia ulivyovitafuta navyo vinapatikana. Ina maana unavyovitafuta wewe kwanza patikana mbele za Bwana. Bwana akikupata wewe, Utajiri utaupata. Bwana akikupata na wewe unavyovisumbukia vitapatikana. Ndio maana maandiko yakasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake yote, mengine yote mnayoyatafuta tazidishiwa, yatapatikana. Ndio maana kama Mungu anaweza kukupatia wokovu, na Biblia inasema wokovu ndio kitu cha thamani, kimenunuliwa kwa bei kali. Kama Mungu anaweza kupa wokovu na njoo ya bei kali, atashindwaje kukupatia gari ya dola 5,000? Atashindwaje kukupatia nyumba ya milioni ngapi? Ijapokuwa wokovu amekupatia. Mambo mengine ya dunia asitupatie pressure bure. Kama Bwana alinipa wokovu na ndoa ya thamani, magari atanipa, manyumba atanipa, wake atanipa, mtoto atanipa, maisha atanipa. Maana wokovu ni ya thamani kuliko vile vyote. Mtu asikusumbue sababu hauna gari. Mwambie tayari nina wokovu na ndoa ina thamani kuliko hii gari. Kwa hiyo hii nayo itakuja tu. Tafuteni kwanza ufalme wa. Sasa mambo iko hivi. Wakati Samuel anampata Sauli, akamwambia nilikuwa nakutafuta. Samuel wakati anaambia Sauli hili mambo, Sauli anamwambia nami nilikuwa nakutafuta. Aliyeniweze, napenda hii neno sana. Aliyenisaidia kufika kwako Samuel ni huyu mtu aliyekuwa ananisindikiza. Narudilia. Maana maandiko yanasema katika safari yao ilifikia kipindi ambapo Sauli akachoka na akasema turudi, lakini aliyemsindikiza akamwambia tupambane tena. Angalia vizuri wanani wanaokusindikiza. Mtu unayemweka karibu yako anaweza kuwa mtu wa kukusaidia kufika fasi fulani, wala mtu wa kukurudisha unashindwa fika kwa kitu ambacho kilikuwa mbele yako. Akamwambia mbona hatuna pesa ya kubeba kama sadaka? Akasema mimi ninayo, napeleka. Huyu mtu amesaidia Sauli kufikia baraka zake. Kuna watu wengine Bwana atawaleta karibu yako ili wakupush, wakusaidie kufika. Ndio maana sio kila mtu unamweka karibu yako. Weka karibu nawe watu ambao ukicheki akili zao unaona ni za kukusukuma kwenda mbele. Maoni wanao ni ya kukusukuma kufikia. Maana heri wawili kuliko mmoja. Ndio maandiko yanasema heri wawili kuliko mmoja. Kuna mtu mwingine ukiona ana kitu ambacho kinaweza kusaidia, usimwache apite, bana ae, mwambie unabaki hapa mpaka unisaidie. Biblia inasema katika Misri, utawala wa Farao, Yusufu alipokuja kutafsiri ndoto, nampenda Yusufu sana, akasema baba, tafsiri ni hii, lakini na niko na wazo. Ijapokuwa wamemuita kwa sababu ya tafsiri ya ndoto tu. Akasema tafsiri yake ni hii, kuna kuja miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njala. Na kila siku nikihubiri hapa nasemaka vizuri, ni shibe tu ndio inaanza tangulia, njaa inakuja baadaye. Ukiona mtu leo ana pesa mwambie ni shibe tu ndio inaanza tangulia, baada ya hapa njaa inakuja. Ndio maana utakuwa kesho kile ambacho uliwekeza leo. Ndio maana pamoja na mwana na kufunzwa na kuishi, tujue kutunza kesho yetu. Tutaishi je wakati chakula kitakuwa hakipo? Baada ya kumaliza kutafsiri ndoto akasema lakini nina wazo. Wazo gani? Naona tuweke store, tutie hapa chakula fulani. Unasikia yule kaka anaanza jihusisha miongoni mwa wazee wa baraza la Farao. Naona tuweke, sio wekeni nyinyi. Naona tungelisaidiana, tuweke hapa store, tutie hapa chakula, tutafute mtu ambaye ana akili asimamie lile jambo, ili kwamba siku zikija za njaa tuwe na chakula cha kutosha. Au nyinyi mnasemaje wa ndugu zangu? Ijapokuwa yeye si ndugu zake wala ni wa Misri, yeye ni Mwebrania. Akili yako itakupatia kufika maeneo ambayo hukustahili kufika kama utakuwa na kichwa. Jibu ya Farao ni nini? Tumpate wapi mtu kama? Jamani, tukubalianake sometime, tuwe tunaitikana.
Kuna mtu ambaye akifika mbele yako utasema sijawahi ona wawili kama huyu. Hata kama wengine watampinga, kuna watu muhimu kwetu. Na Farao aliiona akaielewa, akasema jamaa huyu sio wa kwetu, lakini huyu anatufaa. Cha kufanya atakaa hapa, ataoa mwana wangu, ataishi nasi na anaingia kwa waziri mkuu, maana huyu hatuna mbele za Bwana. Hatutatoka mbele za Bwana mpaka tukamilishwe. Naweza nikuhubirie hivi na bado sijakamilishwa. Anaweza kachunge na bado hajakamilishwa. Anaweza kawe nabii na bado hajakamilishwa. Tunachunga makamilisho yetu mbinguni. Tutakapofika mbele za mwana kondoo, ndio atasema karibuni wanangu, hapa ni mahali penu. Nyinyi mumepiga vita vyema, mumeshinda. Maandiko nasema malaika watauliza hawa ni wanani? Hawa ni wanani? Maana yake nini? Mpaka sasa malaika hawajauliza hilo. Ndio maana hatujakamilishwa. Pamoja na kwamba umeokoka, endelea kumsubiria Bwana mpaka wokovu wako ukamilike. Pamoja na kwamba umempenda Bwana, endelea kumpenda mpaka akamilishe. Pamoja na kwamba amekuinua, endelea kusubiri mpaka akamilishe. Sio unaondoka na bado hajakukamilishia. Weka mkono juu, ambia Bwana nasubiri unikamilishie katika jina la Yesu Kristo. Huko watu Upepo wa uhubiri na wakaanza jiita sisi ni mahubiri wa kimataifa, wakati anajua tu mahubiri ya Lazaro na ya Daudi. Shairi mbili kichwani, anajua sasa mimi ni mhubiri. Ameshajua Yeremia 33 mstari wa 3, Mathayo 7:7, Wafilipi 2:4:4, furahini katika Bwana. Anasema furahini, akasema sasa mimi ni mhubiri, twende mitaani, subiri ukamilike, uive vizuri. Bwana akubariki katika jina. Nisikie makofi ya wanaonielewa. Nisikie makofi ya wanaonielewa. Sauli akamwambia tayari mafuta hii unao, lakini ukamilisho wa mafuta bado. Wende Gilgal unisubiri. Utanisubiri kwa malengo haya. Pointi ya kwanza, unisubiri na kuja kutoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Ndio kitu kitakachonileta huko. Kitu cha pili, unisubiri kwa muhula wa siku 7. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikuone wewe unanisikia kwa makini. Wote walioinuliwa na Bwana, Bwana aliwapatia muhula wa kumsubiria. Pamoja na kwamba unaweza omba leo, ukishamaliza kuomba Mungu anakuambia niachie muda sasa, nije nikutendee. Kaa sehemu fulani unisubirie. Wengine kuliko kumsubiri Bwana waliondoka mapema. Kuna watu tuliomba nao majuzi, lakini leo tukiwatafuta makanisani hawapo tena. Waliomba lakini hawakusubiri majibu ya hayo maombi. Kuna watu walitoa sana jana, lakini leo hawako tena, kwa sababu muda wa kusubiri waliona wanashindwa. Pamoja na kitu ambacho unaweza mfanyia Bwana ni vizuri, lakini muda wa kungoja Mungu akulipe. Tunaenda injili mitaani ni vizuri. Sasa tungoje Bwana akuje kutulipa. Bwana anapokuja anakutana walioenda injili wamebaki wachache. Tunapokuja hapa kufanya usafi kanisani ni vema tungoe sasa miaka ya Bwana kutulipa. Wengine Bwana anakuja anakutana hawako tena mito ya baraka. Anaambia mbona mmesumbuka? Mbona mlitafuta? Kwa nini mnashindwa ngoya sasa siku ya kulipwa? Ambia Bwana niwezeshe kungoya siku ya kulipwa na wewe. Weka mkono juu, tamka yale maneno, najua ni kwa nini. Mwambie Bwana niwezeshe kungoja siku ya kulipwa na wewe. Haiwezekani tutumikie Mungu kiasi hiki alafu siku ya kulipwa unachoka. Akasema sawa. Maandiko yanasema wakati anaenda Gilgal kwa ile 11 14, akapita akaita watu, akamwambia watu nisindikizeni Gilgal. Naenda subiri kuhani wa Bwana na nikuta hapa. Twende. Watu wanaambia nini? Unaenda kuwa mfalme? Ndio. Marafiki wanasema tunakuja kukusupport. Mashangazi wanasema hatuwezi kosa kwa sherehe kama hiyo. Wajamaa wanasema mfalme wanateuliwa, tunakuja tuone hiyo ibada. Wakawa hapo wanaanza mwambia sasa ibada lini? Anawaambia kuhani alisema atakuja ndani ya siku. Wanawambia sawa. Binadamu wakijua kuna kitu tunakitegemea wanakuwa warafiki wengi sana kwetu. Hata saizi tu mtu akipata taarifa kwamba kesho wewe unaitiwa ikulu na kuna bahasha yako, jioni utakosha kuwa na marafiki 100. Wako nakwambia jamani, ndugu yangu tumetoka mbali, kwa sababu wanajua kesho kuna bahasha hapa. Wanajikusanya hapo. Watu walipojaa siku ya pili walamuuliza yuko wapi kuhani? Akasema vumilieni jameni, alisema atakuja ndani ya siku 7. Kwa anaweza kuja kesho au kesho yake au kesho kutwa. Nafika siku ya 4 hawajaona, siku ya 5 hawajaona, siku ya 6 hawajaona. Moja kwa moja kaanza funga mzigo wake wa begi, anafunga begi, kila mtu anajiandaa. Sauli anauliza unaenda wapi? Narudi nyumbani. Anauliza shangazi, unaenda wapi? Narudi nyumbani.
Na wewe rafiki yangu unaenda wapi? Nami nakuacha. Kwa nini? Yule ambaye anasema tumsubirie, tunamwona amechelewa. Kwa hiyo sisi tunaanza kwenda. Maandiko nasema kwa hizi pressure. Oh my God. Kwa hii hali ya kutokujua, akasema basi sitaki niwapoteze, ya kuteketeza. Ijapokuwa kuhani alimwambia sio wewe utakayoitoa, mimi ndo nitaitoa. Ungelimuuliza Sauli kwa nini? Asi kwa sababu nimeona waliokuwa wananizunguruka wanaanza niacha. Nataka nikwambie neno wazi. Tunaposubiri Bwana ajibu maombi tuliyoyakiri, watu waliotuzunguruka wengi wanachoka haraka. Wengi wanasema tunachoka haya maisha, sisi tunaenda. Wacha nikwambie hivi, hata kama watu wataenda, waache waende. Hawakuambiwa neno na kuhani. Wewe ndio uliambiwa neno na kuhani. Wewe baki hapo, usubirie mpango ya Bwana. Niko nasema na mito ya baraka ache. Nasikia nikutie moyo. Kuna maombi uliomba kwa Bwana, kuna mafungo uliifanya kwa Bwana, una ahadi za Bwana. Hata kama watu watakuacha, wewe usiache ahadi yako. Hata kama marafiki watakuwa wachache, baki hapo. Kwa nini unaserenda haraka? Kama wao wanaenda, kwa nini wewe uende? Si waache. Sauli akasema sitaki wapoteza. Hakujua kama kuna marafiki utawapata, lakini Mungu unampoteza. Kuna watu kabisa utawapata, lakini Mungu unampoteza. Kuna watu kabisa watakuwa washikaji wako, lakini Mungu yeye anakuambia mimi na wewe tunaachana. Leo nasema hata awe nani, bora apotee, lakini ubaki na Mungu wako. Kama ni mchumba, acha apotee, lakini ubaki na Mungu wako. Usiangalie watu wanachokifanya. Hata kama watu wataenda haraka, waambie mimi nakwenda polepole. Thank you Holy Spirit. Biblia inaniambia hivi, wakati Esau anakutana na Yakobo baada ya kuombana msamaha, Esau akamwambia twende haraka. Thank you Holy Spirit. Twende haraka maana naona muda ni jioni. Sikia jibu ya Yakobo, sitakwenda haraka Esau. Esau amepona, nimekusamehe, twende haraka tuache. Yakobo akasema sitakwenda haraka sababu nina kundi la kondoo na wengi yao wamechoka na wengi wao wamezaa, kwa nitaenda kwa mwendo wa kondoo zangu. Nasikia nikwambie hivi, hata kama marafiki watakwambia olewa haraka, mwambie nina maombi nimefanya jana, nitaenda kwa mwendo wa maombi yangu. Hata kama ndugu zako wameoa, haijamaanisha kwamba na wewe uoe. Hata watu wakikwambia umri, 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 waambie umri sio magonjwa. Hamna mtu ambaye miaka zimeua jamani. Wote wameolewa na kila nikirudi nyumbani kana mtu jamani. Walio washirika wa mito watabaki na kusubiria kuhani. Wasio wa mito wataenda, lakini sisi wa mito tutabaki. My God, natabiri hivi, huu ndio muhula wa kujua waamini wa kanisa lako na waumini ambao wako wa kanisa lako. Wasio wa kanisa lako watakwambia tumechoka mafuriko haya, sisi tunaenda kwa kina nani? Lakini walioitwa hapo watakwambia baba, pole pole tu, taratibu, tunavumilia, tunafanya usafi, tunaomba Bwana. Kikishindikana tunaingia lamada, ibada zinaendelea. Ikishindikana huko tunakutana mkoani, ibada inaendelea. Hii ni mradi tu tumsubiri Bwana kwa wakati wake. Mimi nimesema hii neno na nimeirudilia tena, sina haraka ya kuinuliwa kipesa. Na ukimwona Mungu mwambie hicho kitu. Ukijaliwa kumwona Mungu mwambie Bwana amesema usimpe pesa, ila asininyime za nyama choma, nisikose kitimoto, nisikose angalau ulaji na yale mambo ya chini chini, lakini zile mambo za juu juu ambazo zitafanya nitoke kwenye mapenzi ya Bwana, muda bado, muda bado. Hata na wewe nakwambia muda bado. Bwana atatuinua kwa wakati wake. Kuna vitu unavisumbukia leo, lakini kesho utaviona kama makaratasi. Utasema mbona vyote ninavyo sasa. Kwa hiyo twende taratibu. Bwana hatatuachilia jamani, atasimama nasi, lakini twende taratibu, tusiharibu maisha.
Sema amen. Ona Mungu alivyo mwema. Mtu mwingine atafikiri mic imekatika kwa sababu shetani ameinuka. Mungu aliona bora Albert upumzike kidogo, uenjoy tena, umeze mate, alafu uendelee na injili katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia subiri muda wako unakuja, Bwana ataleta tu. Kuna vitu vinataka kukuima amani. Eti Bwana mimi sina hiki. Sasa kwani ulizaliwa navyo? Wakati mwingine tuwage tunaambia mambo ya dunia, we gari, hata nikikukosa wewe sio mbingu Bwana. Tunataka jua kwa nini? Sababu ya mambo ya dunia. Kumpata Bwana ndio kitu cha maana sana. Mtu asikutishe na maunabii eti utaenda Ulaya, mwambie kwenda Ulaya sio muujiza. Muujiza ni kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ndio muujiza. Usitishike na mambo yoyote ile. Tunasubiri kwa muda wa Bwana. Pesa itakuwa kama makaratasi, gari tutabadili kama daladala, ndege tutachange anytime, manyumba tutakalia za gorofa, mambo yote yatakuwa shwari. Kama ni wasuti tutavaa suti ambazo zitakaa kwa mtindo ambao utaeleweka. Hatuna haraka ya kitu, hatuna. Nisikie kelele za watu wanaoamini neno. Neno la pili ni hili. Anasema watu wakaja wakamwambia, umesikia kwamba Wafilisti wanainuka kutupiga vita? Tukibaki hapa na adui yetu Mfilisti kwa hapa juu tutakufa. Kwa hiyo tuondoke. Tunaposubiri baraka zetu, vita inainuka. Acha nikwambie wewe unayepitia vita, yule ambaye anapitia vita sijui ni nani, lakini Bwana anasema nawe katika jina la Yesu. Hizo vita unazozipitia ni kauli ya kukwambia baraka zako zinataka fika. Sasa hii vita inakuja ili kunyanyua hapa utoke Gilgali yako ambako amekwambia unisubirie hapo. Sasa hata vita vitainuka kiasi gani, zisikuongoe pale ambako unamsubiria Bwana. Kuna wengine watapigwa vita lakini hawataacha kanisa kwa sababu yao. Hata huko kwenye kwaya wakikupiga vita sio sababu ya wewe kutoka kwaya. Baki hapo hapo tu ukimsubiria Bwana. Vita vitainuka lakini havitatufanya lolote. Amesema hivi, watawafanya vita lakini hawatawashinda. Kutufanya vita ni wajibu wao, lakini kutushinda hiyo ni patch tu ya Mungu mwenyewe. Anajua hawata. Tunaposubiri muujiza wa Filisti lazima wanainuka. Utasingiziwa maneno ambayo hujawahi singiziwa. Utasemewa vibaya hujawahi semewa. Aliyekuwa rafiki atageuka adui. Aliyekuwa karibu yako atajitenga. Watu watakutengenezea uongo wa saizi yako. Tena Dar es Salaam kuna wafundi wa uongo. Yaani wakikushonea uongo utafikiri ni fundi Sospita. Anakushonea size yako inakaa, yani unashinda ukwepe wapi na uongo, ijapokuwa ni uongo. Haleluya. Sio kila mara ishara ikitokea ndio maana ni ukweli. Kuna alama zingine lakini ni uongo. Wakati wangelituambia Yusufu, thank you Holy Spirit. Vijana ambao wako hapa, hii karama yenye iko mwi kichwa ikuambukie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Siku Yusufu amesingiziwa, waliuliza mke wa Potifa, ishara gani inaonyesha kama ni ukweli? Akainua nguo. Ingawaje nguo iko, lakini maneno ni ya uongo. Nguo ni nguo ya Yusufu, lakini maneno wanayosema sio ya Yusufu. Bwana, jina linalotambaa mitaani ni jina lako, lakini maneno anayokusemea sio yako wala huijui. Hiyo yote inainuka kwa sababu unasubiria tu muujiza wa Bwana. Nachokipenda ni hiki, waliojua kama Yusufu alibaka ni Misri mzima, lakini waliojua kama hakubaka leo ni dunia yote sasa.
Ufalme umeondolewa. Uliusumbukia hizi siku zote ufalme. Bwana alikuambia atakupatia. Umekuja hapa Gilgal, umekaa siku 7 yote. Umevumilia baridi, umevumilia jua, umevumilia mvua, lakini kwa sababu ya watu tu umeamua kwenda kinyume ya masharti. Umefanya. Angelianza lia, anasema kwa nini niliwasikiliza watu? Jamani, kuna watu wengine hatutawasikia hata kama watakuwa na shauri nzuri. Narudilia. Kuna watu wengine hatutawasikia hata kama wana shauri njema, shauri nzuri, shauri bora. Utatushauria vizuri, tutakupa masikio, lakini ukiondoka tunakwambia hatufanyi hili, maana Bwana hajaniambia hili. Umefanya. Sauli anamuuliza sasa, baba inakuaje? Anasema Mungu anasema wewe si mfalme tena. Kwa hiyo anaanza mtafuta mwingine. Ni kutoka hapo ndo Mungu alianza sasa tafuta Daudi atakaye mgomboa Sauli. Na Sauli mpata Daudi akasema huyu ni mtu kulingana na roho ya Bwana. Huyu ni mtu sawa na mimi. Yaani huyu tunaelewana, sio kama Sauli. Kuna nafasi yako, hiyo nyumba ni yako, hiyo gari ni yako, ule mume ni wako. Lakini kwa nini uanze tangulia mapenzi ya Mungu wakati muda bado unafanya? Kuna watu hapa wako kwenye mawasiliano, wanaishi hapo na kuambia Bwana tupatie harusi, lakini kila siku wanafanya dhambi. Na Mungu anawauliza sasa, wewe unataka huyu awe mke wako na unasema nikupe kwa mume wako, mbona mmeanza jipea nyinyi wenyewe munafanya? Mungu akasema kwa sababu ya hii ufalme unapoteza ulichokuwa na kiomba kwa sababu ya haraka yako. Ambia jirani, kwa sababu ya tunda usipoteze bustani. Unanielewa? Kwa sababu ya tunda usipoteze bustani. Adamu, Mungu alimpa bustani mzima ya Edeni, lakini juu ya tunda moja akanyang'anyiwa bustani yote. Ijapokuwa hiyo tunda nayo ilikuwa kwenye bustani. Unafanya. Kuna watu hapa tulitangulia mapenzi ya Mungu na muda bado, tukaanza kuwa haraka, tukasema na sisi tunataka tu mwaka huu atusikie, tunataka tu. Mungu akaona akasema, umeomba juzi, umefunga sababu ya hili, na nimekuwa tayari, nimekupa muhula, ninavyokuja kukutendea nimekutana umejitendea. Unafanya. Tusimame. Ukiangalia vizuri utakutana hili neno linarudi mara mbili. Kama kuna wale wanafunzi wanajua kufuatilia neno vizuri, utakutana neno la Jumapili iliyopita na hili ni kama moja. Maana Jumapili ilikuwa mtihani wako, afu leo kwa nini hauheshimu masharti? Yaani kuna kitu Mungu anasisitizia, halije bure neno la Bwana. Kama kuna mtu hapa anasema kweli nimekosea, nimeshindwa kusubiri muda kwa sababu ya watu, kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya marafiki, nimeanguka, utafanya hatua, sogea hapa mbele nikuombee msamaha. Ukuje tuombe kabla Mungu hajakwambia ufalme wako umeondolewa, kabla hajakwambia hiki kitu hakitarudi tena kwako, hakitarudi tena. Umefanya nini?
Kama umesikia hili neno linagusa moyo wako na unasema huu ndio mimi kabisa, nimeshindwa vumilia, nimeona vita, nimechoka, maneno ya watu inanipa kuchoka, mpaka nimeanza enda kinyume ya masharti yangu na Mungu, utasogea hapa. Hili neno hutaki kuangalia jirani. Nani anaomba sasa katika jina la Yesu Kristo? Fungua kinywa chako, omba Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Omba, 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 karibu, karibu.
Asante Baba yetu Mungu wa rehema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Mungu wa haki ulimtoa Yesu Kristo kwa sababu Mungu unatupenda. Yako mambo mengi Mungu wa rehema, ni machukizo machoni pako, ni siku za mwisho. Yesu naye takasa kanisa lako kwa maji katika neno. Tuko mbele zako Mungu wa rehema, kwa neno lako Mungu, endelea kulitakasa kanisa lako, endelea kuliosha lako neno lako, kanisa lako kuliosha kwa maji katika neno. Mungu wa mbingu na nchi, mtumishi wako Paulo anasema hakuna hata mmoja Mungu.